Walionekaniwa wataanza walipoishia msimu uliopita, lakini ukiangalia Yanga sasa hivi wanaonekana kama kiwango chao kimefloat, wachezaji wamechoka. So lakini ukija kwenye muundo Yanga hajachoka, ila timu zimesajili kwa wingi sana wachezaji walio na quality. Ndio mfano unaangalia Yanga anaenda kupoteza mechi na Azam. Yanga huyu huyu anaenda kupoteza mechi na Tabora United. Tabora United ambayo iko moto, haipoi sasa hivi. Tabora United ambayo kwenye mwezi huu ulioisha ndio imetoa mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa mwezi wa ligi kuu. So Hofrem Chikola tunamzungumzia, ndo mfungaji ambaye aliwaadhibu Yanga, alikaenda kuadhibu KMC na yeye ndo mchezaji bora wa mechi. So ukiwaangalia Yanga kwa jicho la kawaida sana unakuta amepoteza mechi na Azam, akaenda akapoteza mechi na Tabora United, akapoteza mechi na Al Hilal. Lakini ni nini? Unapokuwa na timu bora siku zote itakuwa bora, itakuwa bora, lakini lazima automatically utazalisha majeruhi. Kukosekana kwa Ibrahim Bacca kwa kadi nyekundu kuliathiri kwa kiwango kikubwa kabisa Yanga, kwa sababu tegemeo kubwa la Yanga lipo kwa Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. So ukija mechi wanakuja kucheza na Tabora United, anakosekana Dickson Job, anakuja anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto. So ukija anacheza Duke Abuya, anacheza Azizi Andabwile, anacheza pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Azizi Andabwile anaumia mapema kabisa, anapata injury. Kinachotokea ni nini? Khalid Aucho anarudi nyuma. Sehemu ya Khalid Aucho sahihi wa lile eneo, lakini anaingia anacheza. Matokeo yake nini? Yanga wanalazimishwa, wanafanya makosa, wanafanya makosa. So hii yote inatokea kwa sababu unapokuwa bora lazima huwezi kuwa kumaintain kwa miaka mitatu mfululizo kuwa wewe ni bora tu. Zaidi ya miaka mitatu huwezi kumaintain kwa kiwango hiko, lazima utazalisha majeruhi. Majeruhi siku zote tunachukulia mfano kama Man City sasa hivi amestruggle zaidi ya mechi sita. Amepoteza mechi sita mfululizo, amepoteza yeye. Hii yote inatokea mtu yoyote aliyo bora. Japokuwa mashabiki wa Yanga hawakuwa na imani na kocha Miguel Gamondi, Gamondi amefukuzwa. Kufukuzwa kwa Gamondi, wanafanya ingizo jipya la Said Lamovic. Said Lamovic anaingia mechi yake ya kwanza tuna Al Hilali, anakufa kamba mbili uwanja Benjamin Mkapa. So mechi yake ya pili Lamovic, nahisi watu mashabiki sasa hivi wa Yanga wameanza kurudisha ile imani yao baada ya kumuona Said Lamovic mechi na Namungo kule Mtwara. Limeonekana sasa lile pila linaloimbwa lililokuwa likisifika, pila la Kijerumani. Pasi tatu tu watu wameukata uwanja, watu wapo golini. Mashabiki wa Yanga wote wameanza kurudisha imani yao sasa hivi, pamoja na viongozi wa Yanga wameanza kurudisha imani na kuanza kuona kwamba kile ambacho walichokuwa wanakihitaji kinaweza kupatikana, kinaweza kutokea, kwa sababu timu yao haijatoka kwenye leli, na wanapata matumaini makubwa sana kuiona timu yao sasa hivi imesogea mpaka nafasi ya tatu. Vile vile wale majeruhi injury wameshaanza kurudi, mfano kama Boka amerudi, Khalid Aucho anaonekana amerudi, vile vile Clement Mzize anaonekana amerudi. So nini kinachoenda kufanyika? Tutashuhudia Yanga iliyo bora ama tutaenda kuishuhudia Yanga ambayo itarudi tena chini kwenye kiwango? Tusubiri tuone, muda utaongea.